Huyu ni mimi kaka huyu. Hii picha nimepiga nguo nini?
Mzee wangu, nashukuru sana kwa siku ya leo mimi kuweza kukutana na mzazi wa ndugu yangu Nanga. Imekuwa ni muda kidogo tangu wazazi wangu waweze kumuokota Nanga. Alikuwa bado ni mdogo, lakini pia hakuweza kutambua kabisa kwamba asili yake yeye ni ipi wala wazazi wake ni wapi.
Hata mimi nilimtafuta kwa muda mrefu, lakini nilikata tamaa, nilibaki na huyu mmoja tu. Inaumiza sana kumpoteza mtoto, hasa akiwa mdogo. Iliuma sana kumpoteza mtoto, hasa asiyojitambua.
Pole sana mzee wangu. Lakini pia na hivi karibuni anategemea kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Mimi nadhani hiyo ndio ingekuwa siku mwafaka ya nyinyi familia kuweza kukutana naye, lakini kwa namna ya tofauti kidogo au namna ya kipekee kidogo.
Kwa namna ipi sasa hii?
Punguza pressure. Shusha pressure. Sababu najua hata mpango wa shemeji kutoroka nyumbani na kutoka, upotevu wa simu, yote ilikuwa ni mipango tu ambayo sisi familia yako unaotuona hapa tuliipanga. Lakini vitu vyote hivyo vilivyokuwa vinaendelea, ni mimi na shemeji ndio tulishirikiana kwa kiasi kikubwa sana.
Mpenzi, naomba urudi nyumbani, eh? Au umesahau kwamba unatakiwa kutoka? Kwa hiyo wewe huko na marafiki zako unaona inatosha?
No, no, baby. Ona. Nipe dakika 10 tu nitakuwa hapo. Seriously.
Hiyo ni nzuri sana, yaani umetoka.
See you.
Dada, shilingi ngapi tunadai?
16,500.
Ah, 16,500 dada, uongo. Kwa bia zote hizi? Ah, sasa kulima.
Twende bajaji. Twende bajaji. Sawa sawa, ngoja funga. Twende haraka. Ngoja sasa.
Sasa hapa kinachotakiwa kufanyika, unatakiwa wewe upige picha na shemeji. Rekodi clip, piga picha, andika status. Sasa hapa nahisi ndio tutakuwa tumemchanganya vizuri kabisa, atakuwa akachanganyikiwa.
Oh. Inapigwa hii.
Nani?
Dula.
Sasa pokea, alafu msikilize sauti. Kama atakuwa ni Dula, sawa, ongea naye, lakini nahisi kabisa atakuwa ni Nanga kwa sababu simu yake atakuwa ameikosa. Kwa hiyo kaenda kwa Dula ili aweze kupiga huku aone simu yake iko wapi.
Dula, mume wangu ameenda chooni. Ulikuwa unasemaje?
Mimi sio Dula, mimi mumeo.
Mume wangu Dula, nakwambia hivi, mume wangu mimi ninaye huku. Akirudi nitakupigia uongee naye, sawa? Mnaona sawa wenyewe?
Jamani je, kuja kumuua huyo mtu.
Sasa sikilize mimi. Sasa hivi sasa mpigie wewe.
Alafu
wewe ndio Nanga sasa. Ongea naye, mwambie umerudi kutoka chooni.
Simple.
Ha?
Nipo. Dula. Wewe mimi sio Dula. Nani? Mimi Nanga. Mimi ndo Nanga.
Naomba mniambie kinachofuata sasa.
Kwa sasa tunaweza tukaondoka.
No, no, no. Wait. Mudumu. Subiri kwanza.
No.
Umenielewa? Lakini pia niendelee kukupa pole tu kwa sababu najua umekuwa na siku ngumu sana kwa siku ya jana na leo, lakini pole sana pia kwa mitihani ambayo imekukuta kazini.
Sawa, yaani mimi nimewaelewa vizuri na kila kitu kinaweza kikafuatwa kama mlivyoongea, lakini swali langu la msingi ni kuuliza kwa mkuu hapo, je, wakuu anajua? Nisije nikajaribu kufanya hivyo mlivyofanya, mimi nikawa nimeharibu kibarua kaka. Hicho ndo sitaki.
Mimi nikutoe shaka, wakuu wanajua kila kitu, na kikubwa cha kukuongezea hapo ni kwamba wameahidi kama hili jambo litaenda vizuri kama lilivyopangwa, basi ujue una zawadi yako nono sana.
Ish, nya. Hawatokaa waamini kwa kweli kabisa, yaani nitafanya kazi kama walivyotaka. Hey.
Labda cha kuongezea hapo, tafadhali unatakiwa ufanye kazi yako kwa umakini mkubwa ili huyu bwana asiweze kuumia. Narudia, asiumie.
Ah, basi sawa, yaani hao wanasema kwamba maagizo yafuatwe. Mimi nitafuata kila kitu mlichonielekeza na hakuna kitakachoharibika. Mimi nashukuru sana yani kabisa eti.
Na hilo ni jambo zuri sana ambalo, na kwa sababu wewe uko pale getini. Mimi nachotaka kusisitiza hapa, unajua jamaa anafanya kazi na Mr. Rashidi. Na kama anafanya kazi na Mr. Rashidi, wewe unaweza ukamzingua mlangoni, alafu akamfuata Mr. Rashidi asielewe chochote, akaharibu mpango mzima. Ni bora Mr. Rashidi awepo ndani ya plani ili jambo liende kama tunavyotaka.
Sija akabombolwa deal.
Au unasemaje Mr. Rashidi?
Upande wangu mimi naona hilo swala limekaa sawa, alafu ukija kuzingatia kwa kuwa tumekaa kama hivi na tumeamua kupanga, hakuna kinachoharibika. Yaani kila kitu kinakaa kama tulivyokipanga.
Kwa hiyo wewe usituangushe sisi na wala wewe
Ah, mimi siwaangushi. Wewe mimi nikikaa getini bana nakuwa kama chatu.
Sasa kwenye huo uchatu kumbuka asiumie.
Au mimi sipigani.
usipige.
Lakini si namtengenezea madrama.
Sasa madrama yako asiumie, mwili mkubwa huo.
Basi sawa. Nitapiga kwenye ugoko, utavunjika, utakaa wiki mbili kwenu. Naomba utoke nje. Na kama unataka kuongea na bosi wako, msubiri wakati wa chakula. Akitoka nje ndo utakuja kuonana naye. Sio kae unasubiri hapa. Toka, toka. Wewe fala ni toka. Mabonge haya. Elinyosha. Sema na mimi najua. Yeah.
Mkeo aliamua kushtue kidogo tu. Lakini pia pole kwa mitihani yote ambayo umekutana nayo kazini. Kiukweli mimi ndo master plan wa kila kitu, na yote nimefanya haya kwa sababu mimi ni ndugu yako na ni mtu wako wa karibu. Kwa hiyo mimi niko na wewe siku zote.
Asante sana kwa kukutana na kijana wangu kwa siku ya leo, kwa malezi bora aliyopatiwa mimi mwanangu. Nashukuru sana, asante tena, asante, asante.
Okay. Asante sana. Asante sana baba. Kwanza nimefurahi mimi na wewe kuonana. Nimefurahi kujuana kwa sababu sijawahi kukuona. Kwa hiyo nimefurahi sana kukuona.
Mpenzi, kwanza nikupe pole, pili nikupe hongera, maana umeweza kuzikabili zile heka heka ambazo ukakutana nazo, unajua hivi ilienda. Kwa hiyo hongera sana mpenzi wangu.
Sawa. Asante sana, ila Wewe tutaongea vizuri nyumbani. Lazima tuongee vizuri. We bro, wewe sawa, nimefurahi kuonana na kopi yangu, lakini wewe kwa Brown una deni, nadaiwa. Msicheke, msicheke, sijanywa kitu kaka, pale unalipa wewe. Mimi ni wewe bro, nashukuru sana kukufahamu. Nimefurahi sana kwa sababu nilikuwa nasikia tu tuko mapacha, tuko mapacha, sijawahi kukuona. Kwa nayo nimefurahi sana kukuona, ila deni liko pale pale, utalipa. Yote kwa yote niseme Deo, shukrani sana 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 kutoka moyoni. Hakika wewe ni ndugu yangu, kwa sababu yote uliyoyafanya, yote uliyoandaa mpaka kwenda kuitambua familia yangu, kukutana nayo, hivyo vyote vilivyofanyika, kiukweli nasema asante sana, asante sana.
Basi mimi nadhani hizi pongezi ni za kwetu wote, kwa sababu nadhani bila hii timu hapa na hii familia sidhani kama tungeweza kulikamilisha hili swala.
Lakini hili sijalielewa hili.
Ila nadhani mabibi na mabwana, sasa umefika muda wetu ambao tulikuwa tunausubiri kwa hamu, ili kujua kwamba kwenye hili boksi sasa kuna nini. Kwa hiyo mabibi na mabwana, sasa nadhani ni muda mwafaka wa kuweza kufanya jukumu ambalo linatakikana sasa.
Ila
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nanga. Happy birthday to you.
Kata keki.
Tule. Kata keki. Kata keki tule wote. Kata